Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa kuna siku mchungaji alifundisha kwamba tumuombe Mungu ili atupe watu wa kiagano ambao wafanyike baraka kwenye maisha yetu. Lakini mimi napenda kumshukuru Mungu, nimeweza kupata mtu ambaye ameweza kufanyika baraka kwenye maisha yangu, kaweza kunisomesha na mwezi wa pili tarehe 1 naanza kwenda shule. Amen.
Hebu mshangilie tena Yesu. Amen. Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asifiwe mashujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na kila sababu za kumshukuru Mungu kwa kunikutanisha na madhabahu sahihi. Na pia madhabahu hii imenifanya kukaa kwa kutulia ili kukutana na uwepo wa Bwana, ili kukutana na shuhuda zangu. Ushuhuda wangu wa kwanza uliobeba yote ilikuwa ni Jumanne asubuhi, nimeamka nikasikia kumshukuru Mungu. Nikasema namshukuru Mungu kwa sababu gani? Lakini nikasikia kushukuru ndani. Nikashukuru, nikaamka nikaenda kazini. Ila nimefika tu shuleni sijaingia getini, nikakutana na mtu mmoja akaniambia, "Madam, yule mtoto ambaye unakujaga naye maombi yuko wapi?" Nikamwambia anasoma shule ya jirani ya serikalini. Akaniambia, unaonaje akaja huku? Nikamwambia mzazi wake hajaniambia kuhusu swala la kupeleka private school. Akaniambia mimi nataka aje huku, nitamsomesha mimi kuanzia darasa alilopo la pili mpaka atakapomaliza darasa la 7. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenikutanisha na mtu sahihi baada ya mtumishi wa Mungu Jumapili kutamka kwamba kati ya mambo ambayo nataka Mungu akutanishe nayo wiki hii ni wasaidizi wa kiungu, na mimi namshukuru Mungu amenikutanisha naye.
Hebu tumshangilie tena Yesu. Amen. Barikiwa.
Amen. Ushuhuda wa pili ilikuwa ni mwaka jana, mwalimu alituambia kwamba tulete ardhi, means pale mahali tunakoishi, tuchukue udongo tuje nao kanisani. Kakangu alikuwa anatoka nyumbani, nikamwambia aje na udongo wa kule nyumbani kwetu, akaja nao. Hiyo siku tunanyunyiza damu ya Yesu.
Ile ibada ya kuombea mahali ambako tunaishi. Baada ya kuombea sehemu ambako tunaishi, nini ikatokea?
Mungu ametushangaza kweli. Kwenye shamba letu Moshi lilikuwa lizai ndizi, hata mifugo yani hazieleweki na kila siku walikuwa wanalishwa, lakini baada ile ibada kunyunyiza damu ya Yesu kwenye ile ardhi, Mungu ametushangaza kwenye mifugo, tunashangaza pia kwenye shamba, yani tukizungumzia ndizi, mazao ni kama yote, tunamshukuru Mungu sana.
Wow. Hebu na wewe sema kwa jina la Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu mahali ninaishi, mahali nafanya kilimo ama biashara, kule nyumbani, kwenye ardhi, naitamka damu, naiachilia damu kuondoa kila utasa kwa jina la Yesu. Amen.
Pia kitu ambacho naweza nikawasiwa na Mbingu Duniani, tukae kwa kutulia, tukae kwa kutulia. Pia tupende kuhudhuria ibada za mahali hapa, mafundisho ya neno la Mungu. Pia mimi binafsi amenijenga. Mimi kazini nilikuwa napitia changamoto nyingi tangu tulivyofungua shule ile. Tumefungua shule na kutana na changamoto, nipo kwenye mfungo, lakini through teachings, yani zinazoendelea hapa madhabahuni, nimemwona Mungu kwa kipekee. Yani ile yale mafundisho nikiyakumbuka na kwamba nakuwa na nguvu, nakuwa na ushindi kwamba hata kama na ile nalolipitia nitavuka, na ikawa hivyo kwa jina.
Amen. Hiyo ndio kazi ya mafundisho. Mungu akubariki. Karibu kaka.
Shalom.
Ongeza sauti kidogo.
Shalom kanisa. Shalom baba.
Shalom.
Mimi kipekee namshukuru Mungu kwa madhabahu hii amenikutanisha.
Msogezee mic tumsikie.
Mimi kipekee namshukuru Mungu Jumamosi ya tarehe 21 wiki ya pili ya mfungo huu, tarehe siku ya 13 ya mfungo huu, nilikuwepo nimeamka asubuhi kwa sababu ya ndoto moja. Niliota mtu amekufa aliofariki miaka 7 iliyopita. Hizo ndoto zina tabia za kunirudia mara kwa mara, namuota baba yangu ananitokea kwenye ndoto. Kwa hiyo ile ndoto ilinihuzunisha sana, ndivyoamka asubuhi nikakemea, nikajitenga na zile roho. Lakini nikiwa njiani nakuja huku nikawa na huzunika sana moyoni. Kwa nini niko kwenye mfungo alafu naota ndoto za watu waliofariki? Najiuliza hilo swali. Nilipofika hapa nikakaa tu kwa hapo hivi, mtumishi alikuwepo kwenye maombi. Alipokuwepo kwenye maombi akawa anasema kuna mtu alikuwepo anajiuliza hili swali, akija yaani peke yake nitaota ndoto kama hizi mpaka lini? Kiukweli namshukuru Mungu wa mahali hapa, ni Mungu msikivu sana. Nilikuwepo njiani peke yangu.
Tumsikilize.
Nilikuwepo njiani peke yangu, sijamwambia mtu yoyote kuhusu.
Ukiwa unakuja ibadani Jumamosi.
Ndiyo, Jumamosi ya tarehe 21. Nilikuwepo njiani peke yangu, sijamwambia mtu yoyote kuhusu hii swala la ile ndoto. Lakini mtumishi kupitia Roho Mtakatifu alifunuliwa.
Wangapi wanakumbuka swala la niliposema kuna mtu wakati akija hapa alikuwa anajiuliza nitaota na watu waliokufa mpaka lini? Naomba nikuulize, baada ya ufunuo huo bado umeota tena?
Hapana, namshukuru Mungu sana.
Kazi ya ufunuo ni kukomesha uonevu. Thank you. Asante Yesu. Asante.
Pia namshukuru Mungu, mimi nilikuwepo siwezi kufunga hata siku moja. Lakini mwaka juzi 2021 nilisumbuliwa sana na vidonda vya tumbo na nilikuwepo ni mtu wa kulala sana chini kwa sababu ya mgongo kuniuma. Lakini siku moja nilikuja hapa, mtumishi maombi ya mlimani akawa anatuombea sana, akanifungulia. Kuna kipindi akaleta soda akasema
Tulikuwa tunakunywa tu vinywaji. Baada ya maombi tukapata vinywaji.
akanifungulia ile soda, akaniambia maisha yako yamefunguliwa. Kutoka hapo sijaumwa tena.
Shangilie Yesu. Thank you.
21 na 22 ule mfungo nimeufunga wote mwaka mzima, nimetembea 2022 bila kuumwa, na mfungo wote nimeumaliza. Kila mwezi nikopo nafunga, na mfungo huu pia nimefunga, ndo nikakutana tena na Mungu kupitia Baba kwenye nikiwa natembea.
Amen. Sasa ili usimuelewe vibaya, tulikuwa tunaomba, nafikiri ilikuwa maombi ya mlimani. Baadaye nikasema ngoja niwanunulie soda, lakini nikawa namfungulia kila mtu soda yake, na nikasema nikiwa naifungua soda hii nafungua na maisha yako. Kwa hiyo usije ukasema hey, kwa hiyo kuna maombi ya soda. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Twende tu.
Namshukuru Mungu kwa kweli madhabahu hii imenitendea. Nimekuja hapa niko katika hali ya kufa kabisa. Sikuwa najiweza, nilimfuata huyu shemeji yangu hapa siku moja, nikamwambia shemeji yangu, mimi naona saa yote nitaondoka, lakini wewe ni shemeji yangu kule kwa mume wangu, lakini wewe nitakufanya kakaangu, maana ndugu zangu wote kule wamekufa. Wewe utanisaidia kuniangalizia watoto wangu, simame kama kakaangu. Nilimfuata kazini kwake. Akaniambia shemeji yangu hutakufa. Mimi nilikuwa katika hali ya kufa. Niliona mtumishi akinifungua kwenye ulimwengu wa roho. Mimi leo ni mzima. Twende pale utaenda kunywa damu ya Yesu, kuna damu ya Yesu, kuna uponyaji. Nikamwambia shemeji yangu sina hata nauli ya kwenda. Akaniambia mimi nikienda nitakupigia simu, nitakuwa nakupitia, unapanda kwenye gari yangu naenda. Nikaja hapa, nilivyokuja hapa nimefunguliwa. Maana nilikuwa mo unanienda mbio, sio unanienda kwa ndani, kwa nje mpaka unaonekana. Mo unanienda mbio, siwezi kutembea hapa na hapa. Nikitembea inabidi nitembee na mtu. Kwa hiyo nilikuwa naona saa yote unaweza ukasimama hata nikilala usiku. Nimekuja hapa nimefunguliwa. Kila siku nilikuwa nikija hapa
Oh. Oh.
nafunguliwa kila siku. Shemeji yangu amekuwa baraka.
Amen.
Nisipokuja kama gari yake imejaa amebeba watu wananipa nauli, maana kweli sikuwa na nauli. Nilikuwa na binti yangu nakuja naye yuko pale, ananitembea na mimi. Kwa hiyo saa nyingine nikija wahudumu akiniambia nikae pale siwezi kukaa kwa ajili ya upepo, maana hata kusimama siwezi. Lakini mtumishi kila siku akija ananiambia kuna mtu yuko hivi, unakuta ni mimi. Siku hiyo akaja pale amesimama, kuna watu wengi. Akaniambia mama, unajua uchawi? Nikamwambia hapana. Akasimama, yani watu ni wengi, alikuwa anaombea mmoja mmoja. Nilikuwa pale akasimama hivi. Yani akawa ananiangalia ni kama ananisikitikia kile kitu labda nilichokuwa nacho, sijui mtumishi labda anaelewa alichokuwa anaona. Akasimama hivi akafanya hivi na hivi, nikaanguka chini. Akanifungua. Kwenye uchumi nilikuwa, akasema ni siku moja nyingine tena nilikuwa nikikaa, akasema kuna ndoa moja, hiyo ndoa hata kama ikikopa haitakaa ilipe. Ni kweli mume wangu anachora ramani, anajenga majengo vizuri, ni sijui ni engineer sijui ni nini, anajenga, lakini ataingia contact hata na wanasheria hata milioni 80 100, akimaliza akiingia, yani hatapata hata 100, unakuta bado anadaiwa.
Engineer.
Na nilikuwa sasa wakati nikakaa nikamwambia mume wangu, sasa kwa sababu unadaiwa mimi ngoja nikukopee hela, kwa sababu tulivyoanzana tulikuwa tunafanya biashara ya nyama. Nikaenda kukopa milioni 4, nikamwambia fungua mabucha. Nikamkopea mimi. Ikakaa miezi miwili biashara ikafa. Ninadaiwa, mimi naumwa sijiwezi, niko kitandani, hata hela ya kula hamna. Nitafanya nini? Nimekuja hapa mtumishi, nimepona baba. Ni mzima leo.
Oh. Oh.
Mungu amenifungulia. Kuna semina uliokuwa unaendesha hapa ya kupata mtu sahihi. Baba, nikafunguliwa njia, nikalipa deni. Leo ni mzima, mimi natembea baba.
Huyo, huyo, huyo. Hebu mtukuze Yesu. Kwa hiyo,
Baba, nimefunguliwa, mimi ni mzima leo natembea. Shemeji yangu, Mungu akubariki, akupe maisha marefu.
Amen. Tumsikie.
Ameniponya.
Hali ya kufa, mwambie twende ukaona Yesu mbingu duniani anaponya, anafungua. Nilikuwa na watoto wangu nimewaaga, nimeaga watoto nikaona hawanielewi, ngoja nimuage na huyu. Nikasema naondoka. Nilikuwa na barua, nimeenda Caroline nikaandikiwa niende Mount Meru, akaniambia nikapime, na karatasi iko pale ya Mount Meru, nipime echo na ECG. Nikaambiwa niende kwenye hospitali ya moyo pale. Sina hela baba, niko nyumbani. Siku hiyo tena niko pale, ukasema baba yake kuna mtu yuko na baba yake na mama yake. Ni mengi baba umefanya. Niko kule. Akasema hivi, huyo mtu kwenye familia yake baba yake amekufa na ugonjwa wa kubanwa kifua na matatizo ya kupumua. Ilikuwa ni mimi nikaletwa hapa. Babangu ni kweli amekufa, alikuwa anawekewa oksijeni, sio kwa sababu ya corona. Amekufa, anawekewa oksijeni, akipelekwa asubuhi jioni anabanwa. Mimi sasa na mimi ndio ikaanza kunishika hiyo hali ya kunani. Yaani nikikaa hivi niko ti. Nikasema sasa kutakucha asubuhi kumekucha. Na mtoto wangu wa Baraka pale ndio nilikuwa nakuja naye. Alikuwa ananishika mkono natembea naye nakuja naye. Namshukuru Mungu leo nimepona, niko na watoto wangu. Familia yangu wamekufa, ndugu zangu, sina baba, sina mama, lakini leo mimi nipo. Shemeji, Mungu akubariki, amenionyesha mahali sahihi.
Oh.
Kwa hiyo namshukuru Baba.
Naomba nikuulize, kwa hiyo bado unawazawaza kufa kufa?
Sifazi tena.
Awazi? Amesema siwazagi tena. Shangilia Yesu. Wow. Ehe.
Kwenye redio ninakusikiliza pale unaelekeza watu. Unaambia nyie njooni pale, sio kwamba ninawaelekeza watu mje kwanza unataka watu pale, tuko wengi na kweli tuko wengi. Njooni muone mambo yanayotendeka, watu walio katika hali ya kufa. Sikuwa na furaha ya wokovu.
Oh.
Leo mimi ni mzima, acheni niwaambie, Mungu hapa anaponya, muulizeni huyu hapa. Mimi nilikuwa katika hali ya kufa mdogo, mtoto wangu yuko pale.
Uzima ni utajiri, mshangilie Yesu. Hebu angalia, ngoja nikuulize kwa mfano. Huyu mtu aliyemleta huyu mtu akasababisha, unaona furaha alionayo? Yaani anaruka, anaona haitoshi, anazunguka. Huyu aliyemleta ni nani? Hebu njoo, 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 njoo. Amekuwa nani? Hebu rudi.
Amekuwa baraka, alikuwa analipia nauli.
Amekuwa baraka. Hebu mlete hapa. Bwana naye akufanyie furaha maradufu, akufanyie uzima maradufu. Kama ulivyomleta mtu kwenye uzima, Bwana naye akupeleke kwenye furaha, kwenye faida, in Jesus name. Thank you. Kaketi, karibu. Wow, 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 wow. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nilimwomba Mungu amsaidie mdogo wangu aweze kufaulu darasa la 7. Mdogo wangu alikuwa mtundu sana, haingii darasani mpaka amefika darasa la 4 hajui kusoma. Lakini nilimwomba Mungu amfaulishe na kweli darasa la 4 alifaulu kwa daraja B. Kila mtu alishangaa kwamba imekuwaje, hajui kusoma na amefaulu kwa daraja B. Nikaendelea kuja mahali hapa nikamwomba Mungu amfanikishe afaulu tena darasa la 7. Ikafika ile amefika darasa la 7, mkuu wa shule akawa anarudisha watoto ambao hawajui kusoma. Mungu akawa amemfanikisha mdogo wangu, alikuja kujua kusoma baada pale darasa la 4 akajua kusoma. Basi watoto darasani wakasema na fulani naye hajui kusoma. Akaitwa mdogo wangu, kaenda ofisi ya mkuu wa shule, akasoma vizuri, amejua kusoma. Na nilikuja naye, mtihani ulikuwa ni tarehe 5 na tarehe 6. Nikaja naye siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka jana. Mtumishi alifundisha neno la kwamba macho ya kiroho kwa ajili ya msaada wa maisha yangu. Nikamwambia Mungu, nimekuja na mdogo wangu, ninaomba umpe macho ya kiroho kwa ajili ya msaada ya elimu yake, kwa ajili ya msaada ya maisha yake. Na kweli tukashiriki meza ya Bwana, akaenda kufanya mtihani Jumatano na Alhamisi. Sasa hivi amefaulu, yuko kidato cha kwanza. Nilimwekea Mungu nadhiri.
Amen.
Nilimwekea Mungu nadhiri ya kwamba ukimfanikisha akaweza kuvuka salama katika elimu yake ya msingi, nitakuja kumtolea ushuhuda na sadaka ya shukrani, nami nimekuja kuitengua.
Amen. Naomba tumsaidie wewe mwenye mtoto. Ningekuona mapema ungeanza wewe. Thank you. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu. Nimepita katika kipindi kigumu sana. Nilipitiliza siku za kujifungua, lakini nikawa nimemtumia baba message, akawa amenijibu akaniambia Mungu aingilie kati. Namshukuru Mungu, nilimwambia Mungu nikijifungua salama nitatoa sadaka shukrani na nitamleta mtoto madhabahuni.
Wow.
Nilishatoa sadaka, ndio nimemleta leo madhabahuni.
Hebu tumshangilie Yesu aliyetoa mtoto. Naomba nimwombee baadaye. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Karibu. Chap chap.
Shalom.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu. Kuna siku nilikuwa nimekuja nimekaa pale. Mtumishi akasema kuna watu wanataka, kuna Roho Mtakatifu anataka amponye mtu kwenye afya yake. Nilikuwa kuna ugonjwa unanisumbua.
Akasema, naomba rudie.
Roho Mtakatifu ndio.
Ulikuja ibadani ulikuwa umekaa pale eh?
Ukasema kuna watu wawili Roho Mtakatifu anataka usema nao siku ya leo. Mmoja kwenye afya, mwingine kwenye fedha. Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa unanitesa na meza dawa kila siku.
Unameza dawa kila siku.
Ndio. Ila ukaniombea. Nilipofika nyumbani sikumeza dawa tena mpaka leo nipo mzima.
Si mnakumbuka ni yule alibebwa pale? Tumshangilie tena Yesu. Mimi nakumbuka hilo neno vizuri. Nilisema kuna watu wawili, mmoja ni vita ya afya, wa kwanza akachukuliwa pale. Bwana amefanya. Neno la ufunuo lina shabaha, mtukuze Yesu. Thank you. Aha.
Kingine namshukuru Mungu ameniongeza mbio kwenye kila ninachofanya kwenye maisha yangu. Mimi nilikuwa sili, nilikuwa sina hamu ya kula. Ila sasa hivi namshukuru Mungu, nilikuja nikamwambia Mungu nataka shuhuda zenye nguvu. Nilikuwa ninakula kidogo siwezi kula. Ila sasa hivi namshukuru Mungu, nikasema Mungu sasa hivi nataka nile hadi nibebwe. Ila nikamwambia Mungu naomba sasa hivi nile hadi nibebwe.
Hebu rudia. Unataka kula hadi?
Nibebwe.
Wow, hilo tu.
Namshukuru Mungu sasa hivi ameniongeza mwendo kwenye kila kitu. Nakula hadi najishangaa mwenyewe.
Haleluya. Hiyo nayo ni karama, mshangilie Yesu. Hey.
Kingine namshukuru Mungu alimponya baba yangu.
Amen.
Alikuwa ameumwa hadi namuonea huruma, aliisha baba yangu. Namshukuru Mungu, babangu aliumwa na vidonda vya tumbo akawa anachemsha hadi bangi, anaambiwa ni dawa.
Ukiwa na shida usipokuwa makini chochote kitakachotokea. Twende.
Akawa anachemsha bangi. Before jana chai asubuhi anachemsha bangi anakunywa kila siku. Namshukuru Mungu, mamangu alikazana na maombi, mimi pia nilikazana kumwombea babangu tangia kipindi hicho mwezi wa 12 mpaka leo hajaumwa tena, anakula kila kitu.
Haleluya. Tumshangilie Yesu. Wow. Thank you. Mwingine chap chap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Ninapenda kumshukuru Mungu. Kuna siku nilikuja nilikuwa nimekaa pale. Baba akaniambia, nyosha mkono kama unanipa 5. Nikanyosha nikampa. Akaniambia kuna kitu Mungu amefanya kwenye hiyo familia. Babangu alipata na hali ya kuchanganyikiwa, akawa anataka kujiua. Anakaa ndani anajifungia, ni anataka tu kujiua. Anazima simu, anatoa line, akienda mahali kwao tunakuwa tunamtafuta. Sasa wakati nikiwa namuomba Mungu, mimi nilikuwa sijui ni jambo gani Mungu amesema Mungu amefanya. Nikaa namkumbusha Mungu, nikamwambia Mungu, hii kesi umeimaliza. Sijui ni jambo gani lakini naamini hili jambo limeisha. Wakati nikiwa namuomba Mungu namkumbusha, ninamshukuru Mungu leo baba yangu ni mzima, ile hali imeisha kabisa kwenye familia.
Hey. Asante Yesu.
Ushuhuda wa pili, ninamshukuru Mungu amekomesha ulevi kwake. Ni miaka kama 20 na sisi tunakuwa tunamkuta tu anakunywa pombe.
Wow.
Lakini namshukuru Mungu ulevi umekoma kabisa kwenye familia yangu.
Hey. Kwa neno la ufunuo Bwana amefunga mateso. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu, nilikuja hapa nikiwa nina shida kama tatu. Nilikuwa na shida ya tumbo la uzazi, nilikuwa na uvimbe. Alafu tumbo la chakula nilikuwa na limit ya vyakula. Lakini pia nilikuwa na shida ya chembe ya moyo. Kuna siku mwalimu alifundisha kuhusu kuachilia uchungu. Nilikuwa nasikiliza, lakini nilikuwa naamini kwamba kuna baadhi tu ambao labda wanapona, lakini sio kila mtu anaweza kapona, kwa sababu nilikuwa nimeaminiki sana maneno ya madaktari kwamba yani ndo maisha yangu, kwamba nitakuwa naishi hivyo, kulikuwa kuna baridi, siruhusiwi kwenye baridi na baadhi ya vyakula. Lakini siku hiyo amefundisha somo la uchungu, nikashangaa, nikajikuta tu kama nimeachilia. Akasema mtu kama unatumia ile damu utumie kama dawa, lakini sio unakunywa kwa kusikiliza ladha. Nikawa naitumia mwanzo, ikawa
Baada ya kushiriki nini katokea?
baada ya kushiriki nikaona yani kila siku kinapoendelea tumbo likawa limeisha kabisa. Ushuhuda wangu mwingine, mume wangu alikuwa na shida kazini, alikuwa na vita kila ikifika mwisho wa mwaka lazima kuwepo na shoti kubwa sana kazini. Akaniambia nataka niandike barua kuacha kazi. Nikawa naendelea kuja hapa. Kuna siku baba alisema tuvunje roho za hasara. Nikawa naendelea kuvunja roho za hasara, then nakuja na picha yake. Tulivyoanza ule mfungo wa siku 11, kuna kijana aliondoka na milioni 25. Kwa kuwa yeye ndo alimleta na yeye ndo anamsimamia, kwa deni likawa ni la kwake ambalo yani tunafunga anafunga
Kodi likamwangukia mume.
likamwangukia kwa sababu kaambiwa ndo kamleta mtu.
Deni likawa ni kubwa sana, nikawa nakuja hapa tunavunja roho za hasara, lakini naamini rohoni kwamba hii deni ni kubwa sana tutaweza kulilipa. Ila nilivyomaliza ule mfungo wa siku 11, baada ya wiki moja akanipigia simu kwamba yule aliyechukua milioni 25 amekamatwa na mganga wake ambaye alikuwa naye amekamatwa.
Oh. Hasara haitatajwa kwako katika jina la Yesu. Thank you. Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa. Mwaka
All right.
2019,
Amen. Mimi najua kwa nini hawezi kuongea. Nafahamu issue yake. Nikikuelezea hakuna mtu ambaye hatalia humu ndani, awe mama awe baba, hakuna mtu. Lakini
Mwaka 2019 nilikuwa katika kazi,
naomba nitakusaidia, sawa eh? Naomba nikusaidie. Okay. Anasema anatamani? Okay, fine. Hebu mpe mic ashike mwenyewe.
Nilikuwa katika kazi,
Nataka uongeze sauti alafu weka mic karibu na wewe.
Nilikuwa katika kazi biashara. Nilikuwa ni pharmacy. Nimekuwa nikisimamia ni duka la dada yangu. Lakini siku hiyo ikiwa ni asubuhi na mapema, niamka nikajiandaa na kuelekea kazini. Nilipofika kazini nikaa kama mida ya saa 5 asubuhi. Nilipofika saa 5 nikatoka kidogo dukani. Nilipofika mida ya saa 6 nikawa nimeji kuketi katika kiti, lakini nguo yangu hii hapa ikawa imeachia kidogo. Kwa hivyo pale kuna watu wa kiume na wa kike, ikabidi nimwombe mtu anipeleke kwa fundi. Nikamwomba mtu akanipeleka kwa fundi. Nilipofika kwa fundi tumekuwa tukiongea njiani vizuri kabisa, lakini nilipofika kwa fundi tu nikafika mimi kuko kwenye meza kubwa sana ya nguo za kushonea. Nilikuwa nimesikia 500, ilikuwa ni ya silver. Nilipofika pale tu zile zikaanguka, lakini sikuelewa zimeangukaje, lakini nimehisi tu swali ya kawaida kabisa. Sasa kunyama kuokota, nikanyama nikaokota, zikaanguka tena. Nikanyama tena nikaokota, mara ya pili zikaanguka. Nikanyama tena mara ya tatu zikaanguka. Ndipo moyo wangu ukawa unaisha nguvu kabisa, ukawa unatetemeka mwili mzima. Mara ya nne ikabidi tu nikachuchumaa pale chini na kuokota huku nikiweka mkono huku na huku ili nipate sapoti ya kushika. Nikamaliza, nilipomaliza kuweka zile pesa nikaziweka pale mezani. Ndipo huyo fundi akawa akiongea na huyo mtu aliyekuwa ameniita hapo kwa fundi, lakini akawa ameondoka. Na sasa mimi kwa muda huo najisikia vibaya sana. Huyo fundi akaniuliza unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vibaya sana. Ndipo nikavua nguo yangu hii gauni hapa, akanishonea na kuvaa. Sasa hiyo nimepata hiyo hali, Nilikuwa najisikia vibaya sana, ndipo akanisonea nikatoka mai hapo. Haikuwa mbali sana na kazini, lakini nilipofika barabarani sikuangalia kama upande huu na huu kuna gari inapita. Nilikuwa akili yangu haipo kabisa, nimekuwa kama nimechanganyikiwa, maana hicho kitu hakijawahi kunipata katika maisha yangu. Lakini ni gari ikawa nimepita, lakini ibaki kidogo nigonge, lakini namshukuru Mungu nilivuka salama. Ndipo nikarejea dukani. Niliporejea dukani moja kwa moja sikuongea na mtu, nikapita mpaka store nikaketi huku machozi yakinitoka, sielewi yani nimepata na nini.
Alright.
Ndipo
Alright, kuna vitu mimi nitaviweka sawa baadaye. Hebu tuambie mpaka sasa hivi sasa, mpaka leo Mungu amefanyaje mpaka dakika hii?
ni sawa, nitamalizia kuelezea kidogo afu nitasema Mungu amefanya nini.
Dakika moja.
Sawa.
Aha.
Nikafika pale dukani, ndipo sawa kwa huyo mtu aliyonipeleka kwa fundi akaniuliza, vipi mbona unalia? Hasa nataka niwaelezee kilichotokea, lakini nikajikuta siongei sana.
Huwezi kuongea, umekuwa bubu.
Nimekuwa bubu kabisa, siwezi kuongea na siwezi kusema kitu chochote. Ndipo yani mate yakawa yanatoka mdomoni tu mate. Kwa hivyo nikachukua kitambaa, nikawa ni mtu wa kutembea na kitambaa muda wote. Nimetembea na kitambaa muda wote zaidi ya mwaka mzima. Ni mate yanatoka,
Najua wengine hamtaelewa lakini nitaweka vizuri baadaye.
ni mate yanatoka.
Alright, thank you.
Sawa,
Hebu tuambie sasa Yesu amefanyaje?
nitamalizia.
Aha.
Sawa, ni mate yalikuwa yanatoka mdomoni, lakini wakanipeleka hospitali kwa muda huo.
Aha.
Wakanipeleka hospitali, nikapima kila kitu, sikuwa naumwa chochote, sikuwa na kitu chochote ninachoumwa mwilini kwangu. Lakini wakanipeleka nyumbani, ndipo shida ilipoanzia hapo. Sikuweza kuongea mpaka nilipofika mkoa wa Arusha. Nilipofika nilikuwa siwezi kula chochote, nilikuwa siwezi kufanya chochote, nilikuwa ni mtu wa kuogeshwa, nilikuwa ni mtu wa kuvalishwa, nimekuwa kama mtoto mdogo. Lakini nilipofika mkoa wa Arusha, nilimwomba
Aha. Sasa nangoja dada yangu, tunakuelewa vizuri.
Mungu anijulishe kuongea kwangu, uwezo wa kuongea.
Uwezo wa kuongea kwako. Aha.
Lakini kuna siku nililia sana nilipofika mkoa wa Arusha, nililia sana kwa uchungu sana, nikamwambia Mungu, kwa nini mimi siongei?
Aha. Sasa ngoja nimsaidie.
Kwa nini siongei?
Thank you. Thank you. Aha. Okay, tuambie sasa hivi Yesu amefanyaje kwa sasa? Mpe mic akushikie, mpe mic akushikie. Aha, mpe mic. Tuambie sasa hivi Yesu amefanyaje?
Ndipo Mungu siku hiyo,
Aha, sasa hivi yani Yesu amefanyaje mpaka sasa?
sasa hivi Mungu ameniwezesha kila chochote nilichokuwa siwezi kufanya ninafanya, nilikuwa siwezi kula ninakula, nilikuwa siwezi kuongea hata sauti ilikuwa haitoki kabisa.
Wow, tumshangilie Yesu. Aha. Chochote sasa. Sasa Alright, mshangilie Yesu, tumeelewa. Sasa naomba mnisikilize, ni paraphrase. It's a very serious issue. Sasa yeye ndiye anayejua. Naomba unisikilize tu vizuri. Akiwa sio mtu wa Arusha, So akiwa mkoa fulani anafanya kazi kama kwenye duka la mtu. Katika kwenda dukani akiwa anaongea vizuri, yani ni mtu kama wewe. Nafikiri katika kukaa huko kazini nguo ikachanika, akasema basi ngoja niende kwa fundi. So alipoenda kwa fundi akiwa na hela, ile hela ikaanguka hapo chini, akaiokota. Alafu ikaanguka tena, akaiokota. Na anguka tena akaokota. Kuanzia hapo ghafla akawa bubu. Mwili ukadhoofu, hawezi kula, hawezi kufanyaje, hawezi kuongea. Ikawa issue, hajaweka vizuri waganga wa hospitali cha kwanza ikashindikana, waganga ikashindikana kwa sababu ni mtoto wa wazazi, hivyo hivyo hivyo, pambana pambana, ikashindikana. So amekuja Arusha. Ndio maana mpaka sasa hivi kuna, ukimsikiliza utagundua kwenye kutamka, mpaka sasa hivi yeye kuongea ni maajabu kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo totally alikuwaga bubu, totally, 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 totally. Lakini Bwana amemfungua sana, alikuwa hawezi kula. Sasa kuna mavituko mengi hapo, ila kwa sababu ya time, kwa kifupi tu tumshangilie Yesu amefanya. Amen. Karibu mama.
Nimekuja hapa kumshukuru Mungu wa madhabahu hii hapa. Kuna siku nilikuja nikakaa pale nyuma, mtumishi akasema kuna mama anaumwa upande wa kulia, kuna pepo amekaa hapo. Nikaja hapo mbele nikashika madhabahu, kuanzia hapo nimepona kabisa. Nimekuja kumshukuru Mungu alivyoniponya.
Hallelujah.
Nyingine tena namshukuru Mungu, mtoto wangu alivyokuwa yuko chuo, nikamwomba Mungu, nikawa naomba Mungu mtoto wangu akimaliza chuo apate kazi kwa haraka, kwa sababu sasa hivi watu wanasema oh, siku hizi hamna kazi sijui nini, lakini nikamwambia Mungu wa madhabahu ya mbingu duniani, wewe ni Mungu uliye hai. Mtoto wangu akimaliza chuo hatakaa. Mtoto wangu alipomaliza chuo akaenda field. Alipomaliza hiyo field mwezi wa ngapi, alipomaliza alivyorudi kazi nani kule chuoni kule, Jumatatu tumepokea simu ameitwa kazini, sasa hivi mtoto wangu amepata ajira.
Uponyaji na ajira.